Mwathani arogocwo. Mwĩroreri wakwa, njĩtagwo Reverend Njonge, ndungataga kĩgongona-inĩ kĩa Great Kingdom Ministry mwena wa Marũrũi, Nairobi, Kenya. Na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Jesu na nyendete kũmũtungata na mana roho. Nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo mũno ngĩkũkaribisha mathaa maya nigetha o rĩngĩ tũgĩe na ũhoro wa kũgayana kiugo kĩa Ngai. Manake tumekuwa katika mfululizo wa mafundisho ambayo tumekuwa tukijifundisha, na sana sana kuanzia kama siku mbili zimepita hivi tumekuwa tukitazama kuhusu mafundisho ya nyakati za mwisho ama end time, na ambayo tumekuwa tukiangalia kwa undani zaidi, na ninakukaribisha masaa haya pia ili tuweze kuendelea pia na mafundisho haya kama vile tumekuwa tukiendelea. Ninaamini ya kwamba yatakuwa ya msaada sana kwako na kwangu, manake ni kufundishana. Na ninakuomba kama unaitazama video hii upate kushare kwa mwenzako ama kwa kikundi chochote ambacho uko ndani yake, ili kwa njia moja ama nyingine tuweze kuwafikia wengi zaidi na kuwasaidia wengi zaidi, tupate kufahamu hili neno na maandiko ambayo ama ufunuo ama unabii ulioko katika maandiko unaolenga siku za mwisho ama nyakati za mwisho. Ninakukaribisha tuweze kwenda pamoja katika mafundisho haya, na nĩndĩretĩkia nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere kũigua rwĩmbo rũrũ ndagĩka ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũgĩũka tũthome maandĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mpendo mtazamaji, ninakukaribisha tena. Rwĩmbo rũu twaigua rwĩtagwo Mĩhĩtwa na rũinĩtwo nĩ Pastor Njonge, na ũruone mwena wa YouTube, na Ngai nĩwe egũkũrathima. Masaa haya ama siku ya leo nakukaribisha. Leo naomba tutaingia katika kitabu cha Ufunuo na tutaanzia pale katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Nakumbuka ya kwamba tumetazama maandiko katika kitabu cha Wathesalonike wa pili pale mlango wa 2, na tukatazama mstari wa kuanzia 1 mpaka hadi 12, na tukaona ya kwamba yale mambo ambayo Paulo aliwaambia Wathesalonike ya kwamba ni lazima yatukie kabla ya kanisa kunyakuliwa ama kabla ya rapture. Na tukatazama mambo mawili pale ambao Paulo aliwaambia Wathesalonike wasije wakababaishwa, maanake lazima haya matukio mawili yatendeke ama yaafikie, ndiposa tugojee sasa kunyakuliwa kwa kanisa ama Yesu kufunuliwa. Na jambo la kwanza tuliona ni ugegeufu. Ugegeufu kwa Kiingereza ni rebellion. Watu ambao ama dini ambao itakuwa ni ya uongo, watu ambao watakuwa kanisani lakini hawaamini ama hawafuati mafundisho ya Yesu Kristo. Tukaona jambo la pili ambalo lazima litatukia kwanza ndiposa tugojee siku ya rapture ni jambo ambalo linaitwa mtoto wa upotefu ama Antichrist. Na tukaona ya kwamba yeye wakati atatokea atawakosesha wengi, maanake atapewa nguvu na shetani ya kutenda miujiza, na ile miujiza itakuwa ni miujiza ya uongo. Na tuliona ya kwamba haya yote tukitazama our current society, the society ambayo tunaishi ndani yake leo, tukaona ya kwamba haya mambo yametokea tayari, haya mambo yametendeka na yanaendelea katika society yetu, yanaendelea makanisani, yanaendelea kwa dunia ya sasa. Tukatoka hapo tukatazama tukaona katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4, tukaanzia pale mstari wa 13, na tukaona yale mambo ambayo yatatokea wakati tarubeta ya Yesu Kristo kufunuliwa itakapolia. Na tukaona ya kwamba Hakika wale ambao tunaishi hatutawapita wale ambao wamelala wakiwa ndani ya Kristo kumuona Bwana Yesu. Maanake tuliona ya kwamba wale ambao wamelala katika Bwana, wale ambao wamelala katika mauti lakini wakiwa na tumaini katika Bwana, watafufuliwa kwanza na watapewa miili ambayo imetukuka, na hivyo basi tutaungana pamoja na wale ambao tutakuwa tunaishi, nasi tutabadilishwa miili na tutakuwa na nguvu ya kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Na tukayaona hayo pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ule wa 52. Tukaona ya kwamba kama kufumba na kufumbua kwa macho mambo yatabadilika na zote tutabadilika. Tukaona hivyo katika mstari wa 53 ya kwamba zote tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo nataka nikupeleke kwa utaratibu na kwa upolepole sana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation 3, Ufunuo ya Yohana 3 mlango 3, mtaanza pale mstari wa 14. Tuthiĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3, tũgũthoma kuma kamũhari ga 14, na nĩ mĩhari mĩnini mũno tũkũrora hau, na nĩgetha tuone ũrĩa ĩgũtwĩra. Kumbuka tumekuwa tukitazama na mafundisho tunafuatilia ni ya kuhusu nyakati za mwisho. Tutaanza kusoma pale mstari wa 14. Nimekuambia tutafungua katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, mstari ni 13 na 14, na tutateremka hivyo pole pole. Mstari wa 14 wasema hivi, mpendwa mtazamaji: na kwa malaika wa kanisa lile lililoko Laodikia andika haya: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yohana akipewa ufunuo huu, aliambiwa na mwenye alikuwa anamzungumzia, ambaye hapa tutakuja kuona ya kwamba mwenye anamuongelesha ni Yesu Kristo akiwa katika njia ya malaika. Manake unaona hapa mstari wa 14b wasema, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Aliye Amina ni nani? Na inaendelea kusema shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli ni nani? Mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Tunayejua ya kwamba yeye ni Amina na tunayejua ya kwamba yeye ni shahidi aliye mwaminifu na wa kweli na aliye mwanzo wa kuumba kwa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ujumbe huu unaopewa Yohana kwa kanisa la Laodikia, ama kwa Kiingereza Laodicea, ni ujumbe unaotoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ni ujumbe unaotoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Mwathani ngarogocwo. Aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Ni shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, ni Yesu Kristo, yeye ambaye ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kumbuka katika Injili ya Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana, tunaona about the word. Na huu ndiye tunaambiwa ya kwamba alikuwa mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Maanake wakati yeye ndiye mtangulizi, yeye ndiye aliyekuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mstari wa 15, mpendwa mtazamaji, wasema hivi tunapoendelea. Na hapo ninaamini ya kwamba umeelewa ni nani anayetoa huu ujumbe. Ujumbe unatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ujumbe unapewa Yohana kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yeye aliye Amina, yeye aliye shahidi wa kweli, yeye aliye mwanzo wa kuumbwa ama kwa kuumba kwa Mungu. 15 yasema hivi, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Anaambia nani? Ni nani Yesu anasema anajua matendo yake? Ni kanisa la Laodikia, ni kiongozi wa kanisa la Laodikia na washirika wake. Anasema nayajua matendo yako, ya kwamba Yesu anajua matendo ya kanisa la Laodikia, anajua matendo ya kanisa la Laodikia, anajua matendo ya kiongozi ama mchungaji ama pasta wa kanisa la Laodikia. Na kwa hivyo anamwambia Yohana mwambie hivi ya kwamba mimi Yesu Mimi ambaye niliye amina, mimi ambaye niliye mwaminifu, shahidi mwaminifu na mwanzo wa kuuba kwa Mungu, ya kwamba nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Inaendelea kusema B15 kwamba ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo anatoa ujumbe kwa kanisa la Laodikia na kwa mchungaji wa kanisa la Laodikia ya kwamba anayajua matendo yake na anajua ya kwamba hayuko baridi na wala hayuko moto. Kwa hivyo ni kumaanisha yuko fugufugu, hayuko moto na hayuko baridi. Baridi na moto ni kusema nini? Wacha nikufufunulie kidogo. Wakati mtu anaambiwa ya kwamba yu baridi, inamaanisha ya kwamba hata kama ameupokea ujumbe wa Yesu Kristo, hata kama ameupokea ujumbe wa wokovu, yeye hajakubali kuupokea ule ujumbe wa wokovu. Amekatana na ujumbe wa wokovu na kukaa kama mtu ambaye amemkataa Kristo. Huyo ndiye mtu ambaye anaitwa baridi. Yule mtu ambaye anaitwa moto ni nani? Ni yule mtu ambaye ameusikia ujumbe wa Yesu Kristo, ujumbe wa injili ya wokovu wa Yesu Kristo, na akakubali ujumbe huu na akauchukua na akachukua kutenda kuishi. Akaishi na mienendo ya wokovu, akakubali wokovu wa Yesu Kristo. Huyo ndiye mtu ambaye neno linaita moto. Lakini sasa kwa kanisa la Laodikia na kwa kiongozi wa kanisa la Laodikia, Yesu Kristo anasema ya kwamba hayuko moto na hayuko baridi. Kwa hivyo hajakubali hili neno la Yesu Kristo na hajakataa hili neno la Yesu Kristo. Amekaa pale katikati, amekaa fugufugu. Fugufugu ni mtu gani? Hebu tuone mstari wa 16. Basi kwa sababu una ufugufugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo anaendelea kutoa ujumbe kwa kanisa la Laodikia na kwa kiongozi wa kanisa la Laodikia ya kwamba kwa sababu hayuko moto na kwa sababu hayuko baridi, basi Yesu atamtema kutoka kwa kinywa chake. Huyu ni mtu mgani ambaye anaambiwa hivi? Ni yule mtu ambaye ameambiwa ni fugufugu, hayuko moto na hayuko baridi. Huu ni yule mtu ambaye yuko kanisani, amefuata kufuata dini, amefuata kanisa, lakini kusema kweli katika moyo wake yeye hajamkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yake. Lakini huyu mtu ako kanisani. Huyu mtu ni yule mtu ambaye ako kanisani na akitoka kanisani hakuna kitu ambacho hawezi tenda. Huyu ni yule mtu ambaye ako kanisani na hakuna jambo hawezi kufanya. Kama ni kushiriki ushirikina atashiriki. Kama ni kufanya dhambi ya ukahaba atafanya. Kama ni usherati atafanya. Kama ni wizi atafanya. Kama ni kutukanana atatukanana. Na ili hali ifikapo wakati wa watu wa kuitwa, watu wa Mungu kuitwa, atatokelezea na atasema ya kwamba mimi ni wa kundi ambalo linampenda Mungu. Hawa ni watu ambao wamejificha kanisani, lakini matendo yao hayaambatani na ukombozi. Hawana matunda ambao yanaambatana na kuamini Mungu. Hawana mazao ambao yanampendeza Mungu. Hawa ndio watu ambao hili neno linaita fugufugu. Tutakuja kuona ni kanisa gani hili. Ni kwa sababu nalikuambia pale mwanzo ya kwamba siku nyingine nikikunenea ya kwamba hili kanisa la Laodikia ni kanisa ambalo lilikuwa ni kanisa la saba wakati wa yale makanisa saba yaliyoandikiwa barua na Yohana. Na hivi sasa hili ndilo kanisa ambalo linawakilisha kanisa ambalo ni current, kanisa ambalo ni la sasa, kanisa ambalo liko sasa ambapo tunaishi. Hilo ndilo kanisa ambalo linalinganishwa na kanisa la Laodikia. Ni kanisa ambalo tuko leo, na tutakuja kuona ni mambo gani ambayo yanalinganishwa na nyakati zetu, hata kama ilikuwa ni miaka nyingi iliyopita wakati Yohana akiandikiwa huu ujumbe aupelekee apelekee hilo kanisa la Laodikia. Lakini hivi sasa leo hili kanisa linalinganishwa na kanisa ambalo tunaishi leo, ambalo liko current today. It is the current church. Church ambayo tunahudhuria leo, kanisa ambalo Mungu analitazamia leo, ndilo kanisa ambalo tunaambiwa ya kwamba liko fugufugu. Na tukitazama huu mstari wa 10 na 6, Yesu anasema ya kwamba basi kwa sababu una ufugufugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mpendwa mtazamaji, Yesu anasema anachukia yule mtu ambaye ni fugufugu. Hakuna mtu ambaye Mungu anachukia kama yule mtu ambaye anajiita ya kwamba ameokoka na ili hali hajaokoka. Ngai nĩathũire mũno mũndũ ũrĩa twĩtaga hinga, mũndũ ũrĩa ũtuaga atĩ nĩ mũhonoku no in the real sense ti mũhonoku, mũndũ ũrĩa wĩhithaga kanitha-inĩ akiugaga nĩ wa kĩgongona no mĩtugo yake na maciaro make na matunda make matiringanĩte na ũhonokio. Huyo ni mtu ambaye Mungu anamchukia sana, na ndiposa mstari wa 16 watuambia ya kwamba Yesu anasema atamtema kutoka kwa kinywa chake. Hiyo ni kusema nini? Ya kwamba Yesu atamtupa. Yesu, Mungu atamkataa. Mungu amekataa yule mtu ambaye ni fugufugu. Mungu amekataa yule mtu ambaye anajipendekeza ya kwamba yuko muokovu na ilihali hajaokoka, ilihali mienendo yake hailingani na uokovu. Ni mtu ambaye Mungu anamchukia sana, ni mtu ambaye Yesu anamchukia sana. Praise the name of the living God. Mũndũ ũrĩa ũikaraga e hau kanitha-inĩ ti mũhonoku, no ehithĩte thĩinĩ wa kanitha na ugaga we nĩ wa kĩgongona, akĩarĩria andũ ameraga nĩ mũhonoku, ona nĩ ekũrũgama arute ũira, no matunda make na mĩthiĩre yake ndĩringanĩte na ũira ũrĩa arutaga. Mienendo yake hailingani na yale ambayo anayasema. Maanake huu ni mtu ambaye akishatoka kanisani hakuna kitu hawezi shiriki. Gũtirĩ ciĩko ciĩkagwo nĩ andũ atangĩka, no gwakinya mũthenya wa kiumia e kanitha-inĩ na ndangĩehereka kanitha-inĩ tondũ kwĩ handũ arũgamĩrĩire, tondũ kwĩna gĩtĩ aikarĩire, tondũ ena maũndũ ekaga kanitha-inĩ, na kwoguo rĩngĩ mũhunjia akona ndangĩmweheria. Ririkana atĩ kiugo gĩkĩ Jesu akĩandĩkĩra kanitha wa Laodikia arauga thĩinĩ wa kanitha ũcio kuma mũtungatĩri o nginya mũndũ ũrĩa mũnini wa kĩgongona kĩu, othe maikarĩte me lukewarm, othe maikarĩte marĩ araru kuma mũhunjia. Na nĩ tũkuona gĩtũmi nĩkĩ thĩinĩ wa kamũhari ga 17. Katika mstari wa 17 neno lasema hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mpendwa mtazamaji, kwa nini huu mtumishi wa kanisa la Laodikia na washirika wake Yesu anasema ya kwamba wanasema ya kwamba wanajitoshelesha? Ukifuatilia historia kidogo utakuja pata kwamba mahali ambapo kanisa la Laodikia lilikuwa, watu wa mji ule walikuwa ni matajiri, walikuwa ni watu wasomi, walikuwa ni watu ambao walikuwa matajiri, walikuwa na mali, walikuwa wanatengeneza silver, walikuwa wanatengeneza zile nguo zinaitwa silk, walikuwa wanazo nguo ambazo wanauda ambazo hazikuwa mahali pengine. Walikuwa na utajiri mkubwa. Wale watu walikuwa na chochote ambacho mwanadamu alikihitaji kwa upande wa finances, kwa upande wa mavazi, kwa upande wa utajiri. Mji ule ambao kanisa la Laodikia lilikuwa, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unajiweza kifedha, walikuwa wanajiweza kifedha. Watu wa mji huu walikuwa tajiri. Kwa hivyo wako kanisani, na wakiwa kanisani walikuwa wanasema ya kwamba hivi. Unaona mstari wa 17 Yesu anasema ya kwamba wanasema ya kwamba hawahitaji chochote, wana mali, wana fedha, wana kila kitu. 17 yasema hivyo, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui. Sasa ujumbe wa Yesu wakuja hapa, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ni kwa sababu nyakati hizo hawa watu wa Laodikia, watu washirika wa kanisa la Laodikia pamoja na mchungaji wao, walifikiria ya kwamba kinachohitajika katika uokovu ni utajiri wa pesa, ni utajiri wa mavazi, ni utajiri wa kifedha. Hawakujua ya kwamba hizi sio vitu ambavyo Mungu anazitazamia. Na ndiposa sasa naye Yesu kwa ujumbe kwa Yohana anasema ya kwamba wewe hujui ya kwamba wewe ni maskini, ya kwamba uko uchi, ya kwamba wewe ni hoehae, huna chochote.
Ni kwa sababu watu hawa waliushikilia utajiri yao badala ya kushikilia uokovu wa Yesu Kristo. Walishikilia utajiri. Kwa hivyo mtu akiwa pale kanisani ana mali yake, ana pesa zake, hakuna mtu awezaye kumwambia ya kwamba unatenda dhambi, kwa sababu yule mtu ana pesa, labda ni yeye alishiriki kujenga kanisa, labda ni yeye anashikilia mchungaji. Kwa hivyo naye mchungaji, sababu watu wale walikuwa wenye pesa, na yeye mchungaji alikuwa hakosi chochote, alikuwa upande wa pesa anazo, maanake watu wake wako na pesa. Mambo yalikuwa ni sawa kutoka kwa mchungaji mpaka kwa ule mshirika mdogo sana, walikuwa ni watu matajiri. Mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo kanisa la sasa liko, na hili ndilo la jambo ambalo linatuambia ya kwamba tumekaribia nyakati ambazo ni za hatari. Tuko nyakati ambazo wewe mtu wa Mungu unatakiwa kujichunguza na kujihisi kabisa katika Bwana na kuangalia kama kwamba wafuata njia ya kweli. Maanake nyakati za sasa ambazo tunaishi ni nyakati ambazo unakuta kanisani mtu sababu ana pesa huwezi ukamuondoa pale hata kama anatenda dhambi. Tondu eherari no ũgũkĩrũgamĩrĩra kĩgongona, tondu eherari no ũgũkĩrũgamia project iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha. Kanitha wa ũmũthĩ ũtongoretio nĩ mbia. Kanitha wa ũmũthĩ ũtongoretio nĩ ũtonga. Kanisa la leo limetanguliwa na pesa. Tumeweka kanisa juu ya msingi wa pesa, ya kwamba tunawahitaji watu ambao wako na hela, watu ambao wana utajiri wa hapa wa kifedha wa hapa duniani, ili kwamba waweze kusimamia kanisa. Na nikio ndĩrakwĩra atĩ kanitha ũyũ nĩguo ũringithanĩtio na kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Kanisa la Laodikia ndilo kanisa ambalo linalinganishwa na kanisa la sasa, kanisa ambalo ni la end time, kanisa ambalo watu hawamuhitaji Mungu, kanisa ambalo watu hawamuhitaji Roho Mtakatifu, wanahitaji kutembea na pesa zao na fedha zao. Mpendwa mtazamaji, ni kanitha wina hinya muno kwira andu merire, ni kanitha wina hinya muno kwira andu maturie maru mahoe Ngai. Ni kanisa ambalo ukiambia watu wapige magoti watubu, watakuuliza tunatubu nini? Watakwambia wewe kama mchungaji unatuchezea, manake sisi ni matajiri, sisi tuna pesa zetu, sisi tunataka ukae pale utuhubirie neno la Mungu lile ambalo tunataka kulisikia. Ni wakati ambapo uko na shida sana kuweka watu wa Mungu katika ukamilifu. Kanisa la leo halihubiri mambo ya ukamilifu, halihubiri mambo ya utakatifu, halihubiri mambo ya kuacha dhambi. Kanisa la leo linahubiri kuhusu financial breakthrough. Kanisa la leo linahubiri kuhusu kurithi mali, upande mbegu upate shamba, upande mbegu upate hiki. Ni kanisa ambalo tunahubiri mambo yale ambao watu wanataka kuyasikia. Ni kanitha rĩrahunjia riches. Ni kanitha wa ũmũthĩ ũrahunjia ũtonga, noguo nĩguo kanitha wa Laodikia wahunjagia. Na nikio Yesu aramera atĩrĩrĩ, wewe hufahamu ya kwamba, ukitazama 17 ikimalizia, Yesu anawaambia ya kwamba nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge. Yesu anawaambia wao, hata kama wako na hizo mali zote ambazo wanaona, hata kama wana huo utajiri wote, ya kwamba hawajui ya kwamba wao ni wanyonge. Because spiritually they are weak. Spiritually they are going nowhere. Spiritually wako wanyonge. Yeah. Na mwenye mashaka, yani they have a lot of doubt. Wana mashaka tele. 17 ikimalizia yawaambia ya kwamba na maskini na kipofu na uchi, ya kwamba ni maskini, wako uchi na wako vipofu, hawaoni. Mpendwa mtazamaji, tukikuja kuangalia 18 tupate pumziko kidogo, ambapo ninakuomba ushare hii video iweze kufikia mtu mwingine ambaye ni rafiki yako ama kwa kikundi, ili tupate kusaidika watu wengi zaidi. Tukuje kuangalia kuanzia mstari wa 18 tukiteremka hapo chini kumalizia, ili tuone ni kwa nini Yesu Kristo anawaambia ya kwamba wao ni wanyonge, ni vipofu, ni maskini na wako bila chochote. Tunapoendelea hapo, tusikize huo wimbo kidogo na Mungu atatubariki.
Mpendwa mtazamaji, turudi tena na ili tuweze kuendelea mstari huo wa 18. Tumeona ya kwamba hili kanisa la Laodikia ni kanisa ambalo linalinganishwa na kanisa la sasa. Na tumeona ya kwamba kanisa la sasa, wale ambao tuko makanisani tunajua ya kwamba mambo ambayo sasa hivi tunatilia mkazo, tunahubiri mambo ya utajiri, tunahubiri mambo ya mali, tunahubiri mambo ya kukaa vizuri hapa duniani. Ni watu wangapi wamesikia siku hizi makanisani watu wakihubiri mambo ya kuacha dhambi, mambo ya kumcha Mungu, mambo ya kunyenyekea kwa Mungu, mambo ya kumwabudu Mungu kwa kweli na roho, mambo ya kumsifu Mungu kwa kweli na roho? Ni wachache sana, kwa sababu kanisa hili la sasa linalinganishwa na kanisa la Laodikia, kanisa ambalo watu waliwaambia Yesu hatuhitaji chochote, manake tuna utajiri. Na nimekuambia mji ambao kanisa la Laodikia lilikuwa liko ni mji ambao ulikuwa una utajiri. Walikuwa na madaktari wao, walikuwa wameweza kufika kiwango cha kuweza kutrain doctors. Walikuwa na madaktari hivi kwamba kama ni magonjwa ya macho, na tutakuja kuona hapa kwa mstari wa 18 ya kwamba walikuwa na tibu mambo ya macho, walikuwa hawana uoga wowote, walikuwa na uwezo wa kutengeneza zile nguo za silk ambazo zilikuwa ni nguo za hali ya juu sana. Walikuwa wanauda nguo ambayo ilikuwa ni nyeusi. Hiyo nguo nyeusi ilikuwa inatoka tu kwa huu mji wa Laodikia ambapo kanisa hili lilikuwa. Kwa hivyo watu hawa wa Laodikia walikuwa matajiri, walikuwa wana kila kitu. Mchungaji wa pale wa kanisa lile alikuwa hana haja ya kitu kingine chochote. Kwa hivyo hawakuhubiri mambo ya kuacha dhambi, hawakutafuta mambo ya spiritual, hawakutafuta mambo ya kuzama katika Bwana. Hebu tuone mstari wa 18 wasema nini wa Ufunuo 3. Kumbuka tunaangalia mambo ya nyakati za mwisho, na nilikwambia ukipata kufahamu mambo haya kwa uwazi na kwa kweli, hautakuwa na haja ya kuamua tuko wakati gani, maanake utajua tuko wakati gani. 18 yasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Huu ni mstari wa 18. Yesu sasa anamwambia Yohana, waambie watu warudishia, mwambie mchungaji wa kanisa la Laodikia, mwambie washirika wa kanisa la Laodikia ya kwamba sasa waachane na hiyo utajiri wao, waachane na huo ukamilifu wao wa utajiri na mali ya hapa duniani, sasa wapate kuja kwangu. Yesu anasema mwambie mchungaji wa kanisa hili ya kwamba ninampa shauri sasa anunue kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Mpendwa mtazamaji, ni dhahabu gani hii Yesu anaambia mchungaji wa kanisa la Laodikia na washirika wa kanisa la Laodikia ya kwamba wapate kununua kwa Yesu? Dhahabu ambayo imesafishwa kwa moto na ambao ni dhahabu ya pekee ni wokovu. Ni wokovu, ukombozi wa dhambi. Ni kuja kwa Yesu wakubali wokovu. Hii inamaanisha nini? Hata kama hili kanisa lilikuwa linaendelea, inamaanisha watu hawa kuanzia mchungaji hawakuwa wameokoka. Hawakuwa wameokoka. Ndio maana Yesu sasa anawaambia, nawapa ushauri, mwambie aje kwangu anunue dhahabu iliyopitishwa, iliyosafishwa kwa moto. Na dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ambao unaangalia chuma ambacho kinaitwa gold, ni chuma ambacho ni cha dhamana sana. Na kitu ambacho kilicho cha dhamana sana katika maisha haya ni salvation. So kile ambacho Yesu anamwambia Yohana ashauri kanisa hili la Laodikia likuje kupata kutoka kwa Yesu ni salvation. Meaning, unaweza ukawa uko kanisani, unaweza ukawa mchungaji na hujaokoka. Sio ajabu. Hii tumeona hapa, sio mimi nimeandika. Inamaanisha basi ninaweza kuwa mchungaji na sijaokoka. Inamaanisha basi ninaweza kuwa ninashiriki kanisa na nimeshiriki kanisa kwa miaka nyingi na bado sijaokoka. That is what it means. Ni maandiko. Na hivyo ndivyo kanisa la sasa hivi liko. Nimekuambia hili kanisa linawaashiria kanisa la mwisho, na kanisa ambalo linaishi nyakati za mwisho ni kanisa la sasa, ambapo unakuta watu kanisani ambao wanaenda kanisa na hawajaokoka.
Utakubaliana nami ya kwamba mtu hajaokoka akienda kanisani, kwa maana utakuta mtu hakuna vazi hawezi kuvalia akienda kanisani. Utakuta kama ni dada, kama ni ndugu, anavaa mavazi ambayo ni ya aibu na anaenda kanisani. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha dhamira yake haiko sawa. Ũndũ ũcio ũronania thamiri ya mũndũ ũcio rĩ, ti ndiũkie, ti njũrage, thamiri ya mwĩrĩ ti njũrage. Koguo mũndũ ũcio ona ngorwo nĩ athiaga kanitha, ona ngorwo nĩ mũtungatĩri, ti mũhonoku. Na nĩguo kiugo kiauga ya kwamba Yesu anamwambia, ninakupa ushauri uje kwangu ununue dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto. Dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto ni salvation. Ũmũthĩ andũ marathi kanitha-inĩ marĩ ũrĩa mekwenda. Mwanake nĩ egũthiĩ ekĩrĩte ũrĩa ekwenda kanitha-inĩ, mũirĩtu nĩ egũthiĩ ekĩrĩte ũrĩa ekwenda kanitha-inĩ, mũndũ wa nja nĩ egũthiĩ ekĩrĩte ũrĩa ekwenda kanitha-inĩ, mũndũrũme nĩ egũthiĩ ekĩrĩte ũrĩa ekwenda kanitha-inĩ, tondũ nĩ mbeca ciake iratũma akorwo kanitha-inĩ. Maana yake ni pesa ambayo inafanya akuwe mshirika katika kanisa hilo, sio ukamilifu. Nĩ tondũ rĩrĩa thamiri citũ cia mwĩrĩ cioragwo, thamiri ĩrĩ ĩrĩ muoyo yariũkio, tũtingĩka maũndũ mena thoni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũtingĩka maũndũ mena thoni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo Jesu arera Johana atĩrĩrĩ, mwĩre oke aigue ũtaaro wakwa, oke kũrĩ niĩ agũre thahabu ĩrĩa ĩgereirio mwaki-inĩ. Hivyo ndivyo mstari wa 18 wasema ya anunue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Koguo gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte ũhonokio. Utajiri ulio wa kweli ni uokovu. Huo ndio utajiri ulio wa kweli. Na nĩguo kanitha wa ũmũthĩ wagĩte. Kanitha wa ũmũthĩ wagĩte ũtonga ũrĩa wa ma. Kanitha wa ũmũthĩ wagĩte ũtonga wa kĩroho. Kanisa la leo limekosa utajiri ambao ni wa kweli. Kanisa la leo limekosa utajiri ambao ni wa wokovu. Tumekimbilia utajiri ambao ni wa fedha, utajiri ambao ni wa manyumba, utajiri ambao ni wa magari, utajiri ambao ni wa kufurahisha mwili huu, na tumekosa utajiri ambao ni wa wokovu. Mpendwa mtazamaji, Mungu anakuita leo, Yesu anakuita leo ya kwamba uje kwake Yesu ununue utajiri ama ujichukulie utajiri ulio wa kifahari, utajiri ulio wa kiroho, utajiri ambao hautaangamia, utajiri ambao hautaisha, utajiri ambao hauna mwisho, utajiri wa ukombozi, utajiri wa wokovu. Niguo Yesu aratwĩtĩra ũmũthĩ. Amen. In the same verse, niendelea kutuambia, na ununue pia mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Mpendwa mtazamaji, kwa nini Yesu anamwambia Yohana amwambie kiongozi wa Laodikia, wa kanisa la Laodikia na washirika wake wakuje pia wanunue vazi ambalo ni jeupe, vazi ambalo ni nyeupe, wafunike uchi wao usije kuonekana? Nimekuambia pale walikuwa ni werevu wa kutengeneza mavazi, na mavazi ambao walikuwa wanatengeneza sana sana yalikuwa ni mavazi meusi, na mavazi meusi yanadhihirisha kuwa ya kwamba mtu huyu ako katika giza spiritually. Sasa Yesu anawaambia ya kwamba anawapa ushauri waje kwa Yesu, maanake watakuja wanunue vazi lililo nyeupe. Vazi nyeupe ni nini? Vazi nyeupe ni righteousness, ni ukamilifu, ni uthingu. Nguo njerũ ni uthingu, righteousness. The righteousness of Jesus Christ, of salvation, ni uthingu wa Mwathani Jesu, ni uthingu wa kĩroho, ni uthingu ũrĩa ũgũkũhumba njaga yaku ndikae kuonekana. Manake inamaanisha nini? Ya kwamba mtu yule ambaye amevalia mavazi ambaye ni ya kawaida na ule mtu hayuko katika salvation, mũndũ ũcio mbere ya Ngai onekaga e njaga. Mbere ya Mwathani Jesu mũndũ ũcio e njaga, tondũ ndahetwo rũirigo. Mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ako pale kanisani na anajificha kanisani na hilihali hajaokoka, Yesu akimtazama anamuona akiwa uchi. Na ndiposa sasa anakuambia uje kwa Yesu ununue vazi ambalo ni nyeupe, vazi ambalo ni la ukamilifu, vazi ambalo litafunika uchi wako usionekane aibu. Ni vazi la wokovu, ni ũhonokio ũkwĩhumba arĩ guo nguo ĩno njerũ ya ũhonokio. Mwathani Ngai arogocwo. Ici nĩcio irio iria tũreterwo kwa Mwathani Jesu kanitha wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kanitha wa ũmũthĩ nĩ ũtiganĩte na Jesu, nĩ ũtiganĩte na ũthingu, tũkarũmĩrĩra maũndũ maitũ. Hebu tuangalie ni kitu gani kingine ambacho mstari huu unatuambia ama unamwambia mtu wa kanisa la Laodikia akuje anunue asionekane uchi.
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Dawa ya macho, nimekwambia nini? Nimekwambia pale Laodicea walikuwa mpaka na welefu wa madaktari, na walikuwa na dawa ambayo ilijulikana ulimwenguni kote, ambayo ilikuwa inatibu macho. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na foundation yao ambao walijitetea nayo. Noguo nĩtaguo ũmũthĩ kũhana. Mũndũ acũthĩrĩria akona atĩrĩrĩ, hakuna chochote ambacho nitakosa, manake nina kila kitu. Kama ni mambo ya mavazi ninayo, kama ni mambo ya hela ninazo, kama ni mambo ya madaktari ninao. Lakini dawa ambao tunaambiwa tukuje tununue kwa Yesu Kristo ya macho tuweze kuona ni kuona spiritually. People have spiritually blind. They are blind spiritually. But now the word of God, kulingana na Revelation 3 verse 18, inatuambia ya kwamba tuje kwa Yesu tupate kufunguliwa macho yetu ambayo sasa yamefunikwa na gospel ya uongo, ambayo sasa yamefunikwa na mahubiri ya kupotosha. Tuje kwa Yesu, maanake ukija kwa Yesu atakukomboa, atakupatia dawa ambayo ni ya kufungua macho yako, atakupatia dawa ambayo itaondoa upofu, blindness, ambayo itakufanya uweze kuona nao spiritually, uweze kuona mambo ambayo macho haya hayawezi kuona. Hawa walikuwa wana mambo yao ya kwamba tuko na dawa ya macho, but now Jesus Christ is telling them and advising them waje wanunue dawa ambayo itawafungua macho ya kiroho. Praise the name of the living God. Na maya nĩmo maũndũ marĩa magĩte harĩ kanitha ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ. Mstari wa 19, tuangalie mstari wa 19. Tutafanya summary ya yote tukimalizia. We are almost. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Mstari wa 19 wasema wote ni wapendao mimi na wakemea. Kristo kama kana mwathani Yesu anawakemea wale wote anaowapenda. Kwa hivyo wakati unakuta neno la Mungu linakukemea na unajisikia likikukemea, inamaanisha Yesu anakupenda, inamaanisha Yesu anakutafuta ili urudi kwake, ili uje kwake, upate pumziko, upate msamaha wa dhambi, upate kuondolewa mzigo ambao unakuchokesha. Yesu nĩakemeagĩra arĩa endete nĩgetha amacokie njĩra-inĩ ya ma. Na ndiposa sasa anaambia kanisa la Laodikia, mwambie aende afanye bidii kutubu. Na hivi ndivyo tunaambiwa leo ya kwamba tufanye bidii kutubu kwa Mungu ili tusije tukatemwa na Mungu asije akatutupa. Tukuwe na bidii ya kutubu, tutikae kwirugamia na ihoto, tutuike andu a kwirira, tutuike andu a kuhera nigetha tucokerere Ngai. Tuwe na bidii ya kutubu. Mstari wa 19 wasema hivyo, tuwe na bidii ya kutubu, kwa maana Mungu anawakemea wote ambao anawapenda. Tuwe na bidii ya kutubu ili turudi kwake Bwana, tumucokerere Ngai, tucokerere Yesu. Tuangalie mstari wa 20 ili baadaye tukuje tufanye summary. 20 na 21 tutazame ili tukuje tusummarize na tuweze kumalizia fundisho hili la leo. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. 21 yasema hivi, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Mpendo mtazamaji, angalia sasa. Maanake sasa Yesu amechoshwa na kanisa ambalo tuko leo. Maana watu wamemkataa Yesu. Watu wako kanisani ndani. Na ukumbuke Yesu anasema yeye ndiye mlango wa kuingia, na hakuna awezaye kufika kwa Baba pasipo na kupitia kwake. Lakini sasa maanake kanisa la sasa limemfukuza Bwana Yesu nje, limempiga teke Yesu Kristo, limemweka Yesu nje, limemweka Roho wa Mungu nje. Sababu kila mtu anasema niko kanisani sababu ya pesa zangu, niko kanisani sababu ya cheo changu, niko kanisani manake sababu mimi ni mchungaji. Kila mtu amesimama kanisani na amekaa kanisani sababu ya sababu zake yeye binafsi.
Na kwa hivyo Yesu ameondoka, amewekwa nje. Na ndio sasa unaona mstari wa 20 wasema Yesu amesimama mlangoni. Maana yake sasa ako nje. Tumemuondoa ndani ya kanisa Yesu. Tumeondoa Yesu ndani ya kanisa. Tumeondoa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tumemweka nje. Na hilo ndilo kanisa la sasa. Hatuhitaji Yesu kanisani. Sababu hatutaki ukamilifu, hatutaki kutubu, hatutaki kuacha mienendo iliyo baya, hatutaki kuacha mambo ya kuiba, hatutaki kuacha mambo ya kutukanana, hatutaki kuacha mambo ya kutenda dhambi. Tunashikilia. Na kwa hivyo maana yake Yesu hawezi kukaa ndani yetu. Sasa tumemweka nje ya kanisa. Na sababu yuko nje ya kanisa, tazama sasa vile Yesu anasema mstari wa 20 ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha. Sasa Yesu ako mlangoni mwa kanisa anabisha. Na sasa habishi ili arudi kwa kanisa kwa jumla. Anabisha, neno lasema hivi: nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Sasa hapa Yesu anaangalia mtu binafsi. Wakati sasa anabisha, anabisha rohoni mwako. Sababu kama kanisa tumemweka nje. Sasa Yesu ako katika mlango, anabisha kwa mlango wa roho yako. Mtu atakayesikia anabisha na kusikia sauti yake Yesu na kumfungulia ndani ya moyo wake na kukubali ukombozi na kukubali Yesu aingie ndani yake na kukubali uokovu ndani yake, Yesu anasema ataingia ndani yako. Sasa hapa, mpendwa mtazamaji, sio wakati wa kuangalia kundi, sio wakati wa kuangalia mchungaji, sio wakati wa kuangalia mshirika, sio wakati wa kuangalia mwenzako. Ni wakati wa kujipima wewe mwenyewe. Ujiulize, ni mimi mwenyewe Yesu anabishia mlango. Utakaposikia sauti yake, ufungue mlango, Yesu aingie ndani yako. Anasema ya kwamba atakula pamoja na wewe. Hivyo ndivyo mstari wa 20 unamalizia. Nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Utashiriki chakula pamoja na Yesu. Ni chakula gani? Ni chakula ambacho ni cha kudumu. Ni chakula ambacho ni mkate wa milele, mkate wa uhai, mkate ambao hutaona kiu tena, hutaona njaa tena, manake ni mkate wa wokovu. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩu Ngai ararora mũndũ individually, ararora mũndũ binafsi, ararora mũndũ, araringaringa rĩu kũrĩ we, tondũ kanitha nĩ tũmũikĩtie nja. Rĩu Jesu araringaringa kũrĩ we nĩgetha ũmũhingũrĩre. Wetĩkĩra kũmũhingũrĩra, nĩ egũcera nawe, nĩ ekũrĩanĩra nawe. Na mstari wa 21 walisema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo Yesu sasa anasema atakapoingia kwako na wewe ukubali mtembee pamoja na yeye, hakika utashinda vita na majaribu na mateso ya ulimwengu huu. Utaweza kushinda shetani na mipango yake. Utaweza kushinda shetani na mapepo wake. Utaweza kushinda wote ambao ni maadui wa neno la kweli. Na wakati utashinda, Yesu Kristo anasema utaingia kuishi na yeye na atakualika uketi pamoja na yeye katika kiti chake cha enzi, kama vile na yeye aliposhinda alivyoketi pamoja na Baba yake katika kiti chake Baba cha enzi. Na neno linapomalizia lasema ya kwamba katika mstari wa 22 tukimalizia huo mlango, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye aliye na sikio, andiko linasema na ayasikie yale Roho anayoyaambia kanisa. Mpendwa mtazamaji, hili fundisho linatuonyesha hakika tuko wapi. Ukitazama mambo ambayo yanatukia katika jamii yetu leo, our community today, these things are there, these things are happening. Mambo haya yanatendeka, mambo haya yanaendelea. Haya ndiyo yako kanisani. Ni wakati, ni juu yako sasa. Wewe mwenyewe ujichunguze, ujiulize kama kweli wewe una ushirika gani na Mungu, unaitwa jina gani mbele zake Mungu. Jina lako linakubalika, mienendo yako inakubalika, njia zako zinakubalika, maneno unayozungumza yanakubalika. Nĩ ihinda wĩyũrie kana we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩthimi kĩega gĩa gwĩthima nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ rĩ nĩ mahinda makuhĩrĩirie ma ithirĩro, tũrorete kũrĩkĩrĩria. Matukũ ti matigaru maingĩ mwendwa, matukũ ti matigaru maingĩ mtazamaji. Nĩ ihinda rĩa mũndũ eigue, nĩ ihinda rĩa mũndũ erire.
Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrora nĩ kairia karĩkũ gakũraihanagĩrĩria na Mwathani Jesu. Nĩ kana we no ũtaranĩrio na kanitha wa Laodikia? Nĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte Mwathani Jesu ataware thĩinĩ waku? Matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ ma ithirĩro, nĩ matukũ ma mwisho, ni nyakati za mwisho. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho. Lakini mpendwa mtazamaji, tunapomalizia, ningekusihi tu usione aibu kurudi kwake Yesu na kumwambia Yesu, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na unipe Roho wako Mtakatifu, na nitakutumikia nyakati zote, na unisaidie nishinde majaribu ya ulimwengu huu, ili nikapate kuurithi ufalme wa milele. Amina, amina. Mpendwa mtazamaji, tunapomalizia, ningetaka tuwe na ombi dakika moja, tuombe pamoja. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we mũtheru na mũthingu wa Israeli, Baba, tunakuinua na tunakuheshimu adhuhuri hii. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya ufunuo huu ambapo umetufundisha mengi kuhusu nyakati za mwisho. Umetufundisha mengi kuhusu kanisa ambalo ni la mwisho. Baba Mungu, tunaomba utusaidie. Baba Mungu, tunaomba utuelekeze. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba msaada wako, mkono wako wa rehema uwe juu ya kila mmoja ambaye anahisi ya kwamba alizifuata njia potofu, ambaye anahisi ya kwamba alizifuata njia ambazo sio za kweli. Yeyote ambaye anahisi ya kwamba amekuwa akihudumu kwa njia ambayo haiafikiani na malengo yako, Mungu Baba, tunaomba utusamehe. Utusamehe Baba Mungu, na tunaporejea kwako Baba Mungu, kubali kutunyoshea mkono wako, utushike mara tena Roho Mtakatifu, utuongoze, utuelekeze, utufundishe neno hili, utufundishe kutenda yaliyo ya kweli, utufundishe kuzifuata njia zako, utufundishe kukutii na kukupendeza, tufundishe kuweza kununua dhahabu iliyopitishwa kwenye moto, ambao ni dhahabu ya ukombozi, ambao ni nguo nyeupe ya utakatifu. Baba Mungu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Saidia mtazamaji wangu, saidia huyu ambaye alikuwa anashindwa ataelekea wapi, msaidie kurejea tena katika njia, msaidie kurejea tena katika makao ya Roho Mtakatifu, msaidie kujifahamu, msaidie aweze kuona njia iliyo ya kweli, mwelekeze ili asitokelezee mahali ambapo atapotea, bali atokee mahali ambapo atapata mchungaji ambaye atamshika mkono, ambapo atapata mchungaji ambaye atamfundisha neno, ambaye atamuonyesha njia ya kweli. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, kwa sababu umesikia na umetenda. Na tumeomba tukiamini ya kwamba umesikia, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. Sema amina. Na kuomba tena uendelee kushare hii video nigetha tutuike a gukinyira andu aingi muno makiria, na nigetha tugune ngoro nyingi muno makiria, tondu kiugo giki ni kamutitu, na ũngĩingĩra kuo wage gwĩta Roho Mũtheru akũguũrĩrie, nĩ ũngĩũrĩra kuo, na ũngĩta Roho Mũtheru akũguũrĩrie, nĩ ũtheri mũnene ũrĩkwaragira. Ngai wa muoyo akũrathime. Njĩtagwo Reverend Njonge, ndungataga Marũrũi kĩgongona-inĩ kĩa Great Kingdom Ministry rungu rwa Bishop Ben Michael UCBM. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega na agũtũrie mũbango-inĩ wake o nginya rĩrĩa rĩngĩ Ngai agũtũma tuonane. Amen, amen, amen.